Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanasema kwamba wewe unalala una raha gani? Unalala sasa hivi una raha gani? Hebu amka bwana, kwa sababu mambo huku yameisha taradadi, mambo huku yameisha daradadi, na unaambiwa sasa hivi bwana Zuchu amerudi tena katika uringo wa penzi lake pamoja na Diamond Platnumz. Si kama ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu amepigwa chini, Zuchu apewe pole, Zuchu maskini wa Mungu. Watu wanamuonea huruma, watu wanamlilia Zuchu, lakini kumbe Zuchu alikuwa anawachora tu. Anasema kwamba Diamond Platnumz aendi kuoa, anaenda kupata ubarozi. Ndio maana alikuwa hana shida hata ya kuposti posti mara sijui nini nini, yeye alikuwa ametulia tu anawasikilizia wadau, au sio? Yep, tunakumbuka bwana juzi kati hapa ambako kiukweli kila mmoja aliweza kuongelea lake baada tu ya Diamond Platnumz kusema kwamba amepata mchumba ambaye anampenda sana na anaenda kumwoa. Na ilipofika siku ya harusi basi Diamond Platnumz hakuoa bali alikuwa anapata ubalozi. So Zuchu akawa amepewa hongera kwamba kumbe bwana bado anapendwa, yeye ndo ameshikilia kijiti. Sasa ameweza kumposti tena Diamond Platnumz katika muonekano fulani hivi amazing akiwa naye kwenye Insta story yake, alafu kaja akaandika kwamba Alijumaa Kwarim, sijui ndo anayepatia Alijumaa Kwarim. So ameweza kuposti hizo picha katika muonekano fulani hivi amazing, Diamond Platnumz akiwa ndani ya kanzu, lakini vile vile Zuchu akiwa ndani ya hijab. Na huyu hapa kaja akasema nyie kumekucha huku na makucha yake. Huyu mwingine anasema kwamba this is Beyonce and Jay-Z. Labda this Beyonce and Jay-Z. Sasa kwamba ila mi nimefunga jamani, ila sura ya Zuchu na akitabasamu hivi mbona kituko. Sasa hapo tayari umeshaharibu swamu yako, au sio? Unamtaniaje mwenzako na kumuona mwenzako mbaya wakati kama huu? So anasema kwamba ila mimi nimefunga jamani, ila sura ya Zuchu na akitabasamu hivi mbona kama kituko, akaweka emoji ya kulia. Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, do you know Beyonce and Jay-Z? Sasa kwamba Beyonce is so beautiful bwana. Umesema kwamba please don't compare her with Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba kwenda huko. Sasa kwamba stop comparing Queen Beyonce to Tanzanian takataka. Hey, jamani, watu wana kinyongo hivi na Zuchu, Zuhura wa watu. Na huyu ni mdada, kuta wadada wana wivu kweli kweli na mdada mwenzao Zuchu, kisa tu bahati, au sio? Huyu akaja akasema kwamba ni comment ya mwanamke kumbe. Hasa kwamba huyu akasemaje huyo? Anasema kwamba yani humu kwenye comment wanawake wengi wanamsema Zuchu eti ana sura yake mbaya. Acheni roho za kutu, aliyejaliwa kajaliwa tu, na nyewe wenye sura nzuri mko wapi mpaka sasa? Pumbavu kabisa. Yep, of course. Wanawake wengi ndo wanaosema Zuchu ana sura mbaya, Zuchu sura yake sijui imekaaje, Zuchu sijui imekaaje kaje sura yake, lakini wanashindwa kuelewa kwamba sasa hivi watu wanasema kwamba hawalilii sura, sasa hivi watu wanalilia bahati, kwa sababu kuolewa wanawake imeshakuwa ni kazi kweli kweli. Mange Kimambi anasema kwamba wanawake wazuri warembo wenye mashepu yao ndo wanaokaa nyumbani sana, ndo wanaozalia nyumbani sana, ndo wanaozeekea nyumbani sana, lakini wale ambao kidogo nakuta sura zao zimepinda ndo wana miji zao. Ndio maana kuna meme moja hivi inasema kwamba hivi kwa nini wake wa matajiri wengi waga ni wabaya? Kwa sababu tajiri hawaangalii sura katika kuoa, ila wanaangalia una nini kichwani mwako, ndo anakuweka ndani. Ndio maana unakuta sasa unakuta tajiri ana mke wake, lakini ana michepuko. Zile michepuko ndo unakuta warembo kweli kweli, zile michepuko ndo unakuta wana mashepu, zile michepuko ndo zina sura nzuri, zile michepuko zina nini. Yani ni watu ambao kiukweli tuweke katika Kiswahili ambacho sio kizuri, lakini ni kwa cha kueleweka kwamba wanachezewa. Yani wale wazuri unakuta mara nyingi wanachezewa na wale matajiri, kwa sababu unakuta wao ni just for fun, lakini wakirudi nyumbani unakuta na mwanamke ambaye sura yake ni personal, lakini ana akili na analinda mali za yule don. Huyu akaja akasema kwamba waambie hao wanaona wivu tu wanawake. Mwingine sasa kwamba anaona wana wivu sana na Zuchu.
Kwa sababu kwamba bora wewe umeongea, sijui nani aliwaambia kuwa maarufu ni kuwa kwamba maarufu ndio kuwa mzuri. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila mashavu ya Zuchu kama gari la Masudi Kipanya. Jamani, kwamba ukimcheki mashavu ya Zuchu kama gari ya Masudi Kipanya. Do. Mwingine kwamba sema Zuchu akicheka anachekesha kweli kweli. Jamani, Zuchu, Zuchu wa watu, mama Zuchu. Zuchu, Zuchu, Zuchu. Kwa sababu kwamba du, haki ya Mungu sijui mimi namuonaje vile. Kwa sababu kwamba watu wanasema tuache makasiriko na wivu wakati ndo tunaona hivyo jamani. Kiukweli Zuchu ni mbaya. Jamani. Kwani lakini watu mnakuwa hivi? Kwani watu mnakuwa hivi? Kwa sababu kwamba yani Zuchu ana sura mbaya. Jamani. Anajiita Juliana. See. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli kama yako tu. Huyu akaja akasema kwamba yani ni mwanamke ameandika haya maneno. Mungu wangu, unapata wapi ujasiri wa kuita binadamu wenzako ana sura mbaya na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu kwamba sasa wewe na Zuchu nani mbaya? Kwa sababu kwamba jitazame yeye na Zuchu nani mbaya? Mbona yeye ni mbaya kinoma, lakini watu tumemstai. Kwa sababu kwamba sura mbaya kwako, lakini kwa bwanake mashallah. Yeah, of course. Inaweza ikawa sura mbaya kwako, lakini kwa bwanake sura yake imekaa mahali pake. Huyo anasema kwamba ila watu saa Zuchu ana ubaya gani jamani? Kwa sababu kwamba jamani, kumbuka na wewe ni mwanamke. Of course. Wanawake kwa wanawake, lakini ndo wanaongoza kwa kuoneana wivu, kitu ambacho sio kizuri, kitu ambacho kiukweli kinaumiza sana. Umeingia saa kwamba wewe mwenyewe mzuri, kwamba wewe mwenyewe mzuri mzuri basi mpaka ibilisi anakuogopa. Umeingia saa kwamba tu Zuchu anatu, kwamba Zuchu, kwamba tu Zuchu tunaniuzi, tu Zuchu tunaniuzi tu vishavu twake anavyotuweka wakati wa kupiga picha poze za mabeki tatu wa Iringa, azifanye yeye biharusi wa Chibu D. Hapana bwana, anakosea. Jamani. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.